Kibu D, Kibu D ambaye sasa hivi anaitwa Ubaya Ubwela.
Kibu D, Kibu D, Kibu Denga. Ndio anaitwa Ubaya Ubwela sasa hivi. Bwana, taarifa za awali kuhusu Kibu Dennis Prosper ilikuwa ni kwamba kwanza aliongeza mkataba na klabu ya Simba, na tumekuwa tukilizungumza hapa mara kwa mara. Baada ya kuongeza mkataba na klabu ya Simba, Kibu Dennis Prosper ikasemekana yuko mapumzikoni nchini Marekani. Na baada ya taarifa hiyo, klabu ya Simba wakaanza kambi kwa ajili ya kujiunga na msimu mpya wa kimashindano 2024-25 kule nchini Misri. Na mpaka wanamaliza kambi, Kibu Dennis Prosper alikuwa hajaweza kujoin na Simba, na taarifa zikidai ya kwamba anashinikiza kuondoka kwa sababu amepata timu nyingine ya Norway. Na taarifa zikaenda mbali zaidi zikasema taarifa iliyokuwa nayo ile klabu yake ya nchini Norway ilikuwa na taarifa kwamba Kibu hana mkataba na klabu ya Simba, hivyo alikuwa mchezaji huru na alikuwa anafanya mazungumzo naye ya kuweza kumsajili. Lakini baadaye mambo yalivyokuja wakatrace kuonekana na mkataba na Simba, ile klabu ya Norway ikaenda kuzungumza na Simba, ikatuma ofa kwa Simba. Na taarifa yenyewe walioituma, kwanza kabla ya ofa, ilikuwa ni taarifa ya kuomba mchezaji wao aweze kufanya trial, majaribio, baada ya kugundua kwamba ana mkataba na klabu yao.
Majaribio.
Simba walikataa majaribio, mwaliko wao majaribio, wakataka ya kwamba kama mchezaji na timu hiyo inamhitaji yule mchezaji aweze kusaini mkataba, aweze kutuma ofa, aweze kusaini na aweze kumtumia. Taarifa tetesi pia zikaenda mbali zaidi, wakasema wakatuma ofa, Simba akataja bilioni 2.1 ambayo baada ya mazungumzo imeshindikana kabisa kuweza kukubaliana ama makubaliano ya pande zote mbili, na hivyo ile klabu inaonekana wamenyanyua mikono, hawapo tayari, yani hawawezi kuafford deal hilo kwa mchezaji Kibu Dennis Prosper, na hivyo ofa yake ni kama wameikacha. Kilichopo hivi sasa ni Kibu Dennis Prosper kurejea kwenye klabu ya Simba, na watu wanasema atarejea kwa mfumo upi, wakati wakimgusa kipindi hicho alikuwa anasema hana mkataba na klabu ya Simba. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anampa kwenda kwenye hiyo klabu ya ligi kuu nchini Norway. Simba kila akimgusa anasema hana mkataba nao, lakini baadaye ile klabu yake ya nchini Norway, professionalism tunasema, ikatawala, ikaonekana bado ana mkataba, wakaenda kuzungumza na Simba. Kibu Dennis Prosper, taarifa iliyopo itakiwa arejee Simba, na inaonekana mabosi wa Simba kama wamekaza nati. Wamekaza nati, na mwisho wa siku kwenye mtandao wa kijamii, mitandao yake ya kijamii kuna kitu alikiandika Kibu Dennis Prosper. Watu wakiunganisha doti wanaona kama maji yamezidi unga, mwamba akaamua kupiga back pass. Kibu Dennis Prosper kwenye mitandao yake ya kijamii ameandika kwamba maisha na safari ndefu sana katika utafutaji, mtoto akijisaidia kwenye mkono haukatwi. Amemaliza kuandika hivyo. Wataalamu wa dots wakaunganisha, wakaona maji yamezidi unga.
Huenda alichokiandika bado Kibu akimpi nafasi. Kitu kikubwa ni Kibu aweze kufanya plesi na aweze kuomba radhi viongozi wa Simba, aweze kuomba radhi mashabiki na wanachama wa Simba kwa utoto ambao ameufanya, ndio kitu kikubwa, kwa sababu amekosea. Ile timu tayari kuna baadhi ya vitu imemkwepa Kibu. Kibu alienda kule kwenda kumalizana ile klabu.
Yes.
Walipogundua na mkataba, ile klabu ikatuma taarifa za kuomba akafanye majaribio. Kwa maana hiyo ile klabu imetoka kwenye nini? Kwenye hatia.
Kwenye mtego wa Kibu.
Umeona? Kwenye hatia moja kwa moja.
Kwa sababu kwa namna yote ile wale walikuwa wanaingia.
Wanaingia kwenye hatia.
Yes.
Wamemrubuni mchezaji mwenye mkataba, na upaswi kuzungumza na mchezaji ambaye mkataba wake unazidi miezi 6. Na Kibu ana mkataba na Simba Sports Club wa miaka 2.
Yes. Wa miaka miwili
Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa ile klabu baada ya hapo ikapeleka ofa klabu ya Simba, yote ikaendelea kuruka ile mitego, vile vihunzi tunasema. Na Kibu automatically yeye ndo ameingia matatani kwa vitu ambavyo amevifanya, kulazimisha kwenda kujiunga na klabu hiyo pasipo kufuata utaratibu. Mkataba wa Kibu una kipengele ambao unamruhusu Kibu kuweza kuuzwa Ulaya.
kuondoka.
Kama atapata timu Ulaya, ruksa auzwe aende, sio hapa.
Sio hapa, sio Afrika. Okay.
Umeona? Haimruhusu kubaki Tanzania, lakini kwa Ulaya kipengele chake kinamruhusu kumuuza Kibu Dennis Prosper na sio Afrika. Kwa hiyo vipengele vilikuwa vinambeba Kibu. Kama au jamaa wa Norway wamekuja na ofa ndogo na Simba wametaja bilioni 2.1, ni fedha nyingi, ambapo wameshindwa kuafford kitu kama hicho. Wameona bora waache na Kibu ambaye walitarajia watampata akiwa free, watamsajili yeye kama yeye pasipo kupitia kwenye klabu. Kwa maana hiyo ile timu kuna hili sakata la Kibu haipo. Ili sakata ni la Kibu na Simba Sports Club. Na Simba saizi wana relax.
Kilichobaki hawana pressure.
Hawana pressure.
Kilichobakia ni Kibu Dennis yeye kukiri utoto na ujinga ambao aliufanya awali wakati ana mkataba na Simba Sports Club. Ukifuatilia hata mazungumzo ya meneja wake Carlos Mastermind,
Kwanza alimruka kabisa. Yes.
hamgadi Kibu, yeye anamluka Kibu kwa kitu alichokifanya. Umeona eh? Kwa maana hiyo huu mzigo Kibu angelikuwa ni Mnyamwezi ungesema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini Kibu si Mnyamwezi. Kwa hiyo Kibu kuna baadhi ya vitu vingi amekiuka. Huu ni muda wa yeye kujirudi, si kumtafuta kiongozi na kumtumia message au kumpigia simu kiongozi uyamalize. Aje aite presi, azungumze kwenye presi, presi, azungumze kimoja baada ya kingine.
Aite? Anyway, sawa.
Nilikengeuka, nilikosea, nikapita huku na huku na huku na malengo yangu hajatimia. Mimi nina mkataba na Simba Sports Club, lakini kitu nilichokifanya ni utoto. Kwa maana hiyo nawaomba radhi wa Tanzania, nawaomba radhi Simba Sports Club, wanachama, mashabiki ambao ilifikia hatua mkawa mnanizungumza vibaya, mnaniimba vibaya. Ilikuwa ni haki yenu kutokana na mimi kukosea au kufanya kitu kwa makusudi. Lakini sasa hivi nimerudi, mambo yangu kule hayakwenda sawa. Hata kama angeenda sawa, lazima Simba Sports Club wahusike kwenye hili. Kwa kama lazima Simba Sports Club wahusike kwenye hili ili mimi nipate baraka za kwenda kule, na sikufuata zile taratibu, naombeni radhi. Mimi ni kijana wenu, ni mpambanaji, 1 2 3, nipo tayari kuweza kuitumikia Simba Sports Club. Na kinachofuata baada ya hiki kikao na waandishi wa habari na kwenda kumfesi mtendaji mkuu wa klabu. Kwa maana hiyo kama kuna adhabu naweza kupewa na timu yangu, nipo tayari kuitumikia adhabu ili baadaye niendelee kuichezea. Ni vitu fulani vya kiungwana. Sasa muungwana kivuliwa nguo uchutama. Kwa hiyo muungwana paka saizi ni Simba Sports Club na sio Kibu Dennis Prosper. Kwa hiyo Kibu anatakiwa ajirudi, amalize tofauti zake na Simba Sports Club.
Inavyoonekana mpaka hivi sasa Simba ndo wamekwamisha hilo dili la yeye kwenda Norway, kwa sababu wale watu wa Norway inaonekana ile klabu ya Norway ilikuwa ina dhamira ya dhati kabisa kumsajili Kibu. Lakini kwa fedha ambayo inatajwa kwamba alifikia, sidhani kama Simba angeweza kuikataa ile pesa. Kuna kitu kama anataka kumuonyesha Kibu kwamba kukomoana, na kwa namna yote itakiwa, yani lengo lao arejee Simba.
Kukomoana. Yeah.
Na anarejea kwa namna gani, ili hali walikuwa wakimtafuta wanaambia na mkataba, na taarifa zilizokuwepo ni kwamba alikuwa mpaka anazima simu, hapatikani kabisa.
Anasema simu hawapokee simu zao.
Sasa watu wanasema Simba kama wanataka kumuonyesha,
Unaweza kusema kama Simba anataka kumuonyesha Kibu. Mimi ndo nalikataa. Nachoamini mimi kwamba Simba wanasimama kwenye mkataba wao na Kibu. Simba wamesimama eneo salama kabisa, si ndio?
sikuna negotiation, sikuna kubagain.
Sasa ndio mmekuja udau leo, sasa tueleweni.
Mkataba unasema bilioni 2.1. Umeelewa?
Sasa ndio.
Bilioni 2.1 haipo, yani hawana, mnaweza mkabagain. Lakini watu wamestick pale pale.
Si ndio wamesimama kwenye mkataba?
Ofa ya kwanza wamestick,
Simba wamesimama kwenye mkataba.
ofa ya pili wamestick vile vile.
Wako sawa Simba, mimi nasimama na Simba mpaka mwisho kwamba Kibu ni mkosefu. Kwa hiyo Kibu anatakiwa aje ajitakase kwa kuomba radhi na vitu vingine viweze kuendelea. Baada hapo anza kufanya hivyo vitu afu Simba akamuuza. Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo havina shida sana kwenye kumuuza mchezaji. Kwa maana hiyo Simba anaweza kaja kumuuza Kibu baadaye, lakini Kibu aje aombe radhi na azungumzie scenario nzima ilivyo, na pia anaweza akahusishwa kocha Badru no so Badru ni mwingine, Fadlu, Fadlu.
Davis Fadlu Davis,
Badru ni yule mwamba kweli kweli ambaye alishakuwa na Azam na Mtibwa, alibakiza Mtibwa ligi kuu akafanya tukio Azam akiwa na timu za vijana.
Mohamed Badru. Yes, sawa.
Kwa maana hiyo pia anaweza kaulizwa kocha kwamba kuna 1 2 3 tunataka kuweza kumwachia aende. Je, unamhitaji? Kocha akisema namuhitaji kwenye kikosi changu, Kibu hawezi kuuzwa. Lakini kocha anaweza kusema kwamba huenda Kibu akaja kuwa kirusi, bora auzwe aende, watakuja wengine. Tuna watu kama kina Ladack Chasambi, tuna kina Valentino Mashaka, tuna kina Edwin Balua, wanaweza wakafanya ambacho angefanya Kibu na mambo yakaenda. Kwa hiyo kocha naye anaweza akatoa kauli yake kuelekea Kibu Dennis kwa aende au abaki.
Taarifa nilizonazo, Simba wenyewe wanachotaka kwa Kibu ni B 2.1.
Wako sawa.
Na ukiachilia mbali kwa klabu yoyote, hata kwenye kumpokea ni kama bado wanaleta shingo upande kuweza kumpokea kurejea mazoezini, wanahitaji ile B2 kutoka kwake ya kuvunja mkataba. Kwa sababu baada ya kuonekana na mkataba na ile klabu ikawa inamhitaji, Kulikuwa na taarifa za Kibu Dennis kurudisha nini?
Fedha na yani karudisha milioni 300 na mshahara wa mwezi mmoja.
Fedha pamoja na signing fee milioni 300 ya ambayo ni signing fee pamoja na mshahara wa mwezi mmoja kwenye akaunti za klabu ya Simba.
Yeah.
Sasa Simba anachotaka kwamba yeye si anataka kuvunja mkataba, waende kwenye release clause.
Afuate taratibu.
Wamemkubalia kuvunja mkataba, taarifa za ndani, ila aende kwenye release clause. Na ile fedha signing fee Simba pia amerudisha kwenye akaunti ya Kibu pamoja na mshahara mwezi mmoja.
Ya Kibu.
Wanataka kuvunja mkataba sio milioni 300. Ile ilikuwa ni thamani yake, release clause ya miaka miwili ndio hiyo Simba ameweka bilioni 2.1. Kwa hiyo anambia weka bilioni 2.1 uvunje mkataba.
Kwa ni kama tu zamani aliyokuimba Kakamani, kama noma na iwe noma. Na sisi tunathibitisha itaendelea kuwa noma.
Kwani kuna kitu kimoja mimi najiuliza. Kibu Dennis alishindwa kupita kwenye njia ya kina Faisal na Prince Dube.
Faisali
Unajua wale walikwambia tu kwamba sina furaha.
Faisal alifanya kama
Mwingine alisema sina furaha kwenye klabu ya Yanga kutokana na mahusiano ya watu yalivyo, na mwingine akasema sina furaha ndani ya klabu ya Azam, na watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwa mujibu wa nani za usajili wa FIFA, mtu akishaonyesha hana furaha ndani ya klabu anaruhusiwa kuondoka. Na Kibu na nani upande wa Azam nani Prince Dube alivyosema hana furaha ndani ya klabu ya Azam anahitaji kuondoka.
Faisal ya.
Afisa habari wa klabu ya Azam, unamzungumzia Thabiti Zakaria, alikuja akasema alichokizungumza tu kinatosha kuvunja mkataba. Si tumemkubalia kweli hana furaha kama ambavyo taratibu za CAF za FIFA za usajili zinavyotaka, aende kwenye mkataba wake, atimize vipengele vya mkataba, Azam tutamwachia. Alishindwa kucheza hiyo triki kama ya watu wawili au ni mikataba tofauti?
Mpaka leo natajwa Mtasingwa ambaye mkataba wake ni miezi 5 imesalia. Hana furaha Azam, lakini bado wanaye na wanavutana. Kwa hiyo inategemea ni nani na inakuwaje, umeona eh? Kwa hiyo sio kila mtu akiwa hana furaha anaweza kuondoka. Mtu mwingine anaweza kumshawishi na akasalia.